Yaani akuwa na furaha kama yenye Daddy Owen yako nayo sasa hivi, anaenda kwa parliament, anaenda kuishi State House. Analindwa mpaka akipeana mjukuu wa president yako na mabodyguard. Wai, Daddy wewe.
Akipeana ako hapo na mabodyguard.
Daddy Owen akitweka hadi kilindini, atakuwa na mabodyguard.
Ako na mabodyguard hapo.
Nyuma Charlene kweli eh. I wish ningezaliwa kwa president. Mamangu ulikuwa wapi watu wakienda kwa president?
Girl here, my beautiful girl, Dem wa Facebook.
Yes. Yeah.
Mmekuwa mnaniambia Trudy, ai wewe na Dem wa Facebook mmepoteleana, kwani mlikosana? Ni nini interview hatuoni? She's here. Si tuwezi kosa, tutakosania nini?
Hatuwezi kosana, mimi na Trudy ni kama makalio, hatuwezi ambatana. Tuko pamoja hivi. Yes.
Uko aje?
Niko fresh barida.
Bari ya mwaka mpya?
Ah, mwaka mpya iko sawa, nashukuru Mungu nimeturn 28 years and I'm still virgin. Tena purely virgin. Yaani Mungu si Kamau.
Kwani wewe unataka tu ukue tu, wewe unataka kuwa virgin hadi ufike wapi?
I want to remain virgin, virgin hadi siku president atanipea trophy ya kukua virgin. Ndio niamue nitaingia kwa relationship gani.
Lakini uko serious unakuanga virgin.
Wacha serious.
Unajua 2024 ni si story na uongo, tunataka ukweli.
2020 mimi nakwambia kitu nilipanua 2023 ilikuwa masikio kusikia umbea. Kitu nataka kupanua hii mwaka ni kupanua pesa. Nataka pesa yani mpaka DCI wakuje kufanya investigation. Natoa wapi source of wealth? Lakini kupanua mguu, maybe nikipanua nikifanya zoezi ya kukata weight juu nimeanza kunona.
Na vile hii kunaona ilikuwa inasemekana rumors zinasema ati uko na mimba ya kimbikimbi.
Mimi nilikuwa na mimba ya kimbikimbi kwa nashika kwa imani. Mimi kuna vitu siwezi shikwa, ni heri nishikwe na asthma kuliko mimba ya kimbikimbi. Hizo ni vitu ndogo ndogo. Hey.
Kwa nini na ni mpoa wako ama mlikosana?
Ha, mimi na kimbikimbi ni kama makalio na roho hazijaishikana. Mimi na kimbikimbi hata tukishikanishwa na Holy Spirit ile unaotanga umeolewa na kimbikimbi na amuka kurepent. Ninaweza kemea inji mpaka dunia isimame.
Kwa nini? Tupatie reason why
Hey! Reason ya kwanza, kimbikimbi is not good looking. Yaani kimbikimbi hana shape mzuri, kichwa yake inakaa kama shape ya mpira ya rugby, iko na kisogo. Masikio yake inakaa kama zile bendera zinaandikwanga town zenye wanasiasa wanapeanga wamama zile za kuuzia maavocado. Masikio yake imepatuka, yani imejiachilia. Kimbikimbi mwenyewe ni mweusi, alafu miguu yake ni matamali. Kimbikimbi hana miguu straight, imekaa hivi, unaona miguu inakuja hivi, yani ako na rickets. Alafu tena tumbo yake ni ya kwashiorkor. Kimbikimbi is sick. Hii 2024 baba nakuomba saidia kimbikimbi aende medication, juu kijana aka anakufa na pressure. Na vile nimeanza kumea makalio, Jacaranda watu wataenda maandamano.
Kwa sababu yako.
Kwa sababu tu yangu, na nashukuru Mungu Daddy Owen. Charlene Ruto na Daddy Owen mkapatana. Kimbikimbi alikuwa na ndoto ya kupatana na mtoto wa president. Lakini ndio ujue shetani pia kwangi kwa mkutano mbaya, akaona mtoto wa president kuliko apatana na kimbikimbi. Wacha tu Daddy Owen amchukue. Juu kimbikimbi kitu anaweza fanya kwa president maybe afagie. Hata State House kimbikimbi hawezi fagia. Juu kimbikimbi akienda State House aende kama nyani, ndio wazungu wa president wazungu akikuja kwa president waone kimbikimbi kama kuliko ende tourist wanaone kimbikimbi kwa State House. Hiyo tu ndio anaweza kwenda kufanya huko.
Sasa kama umekataa kimbikimbi Dem wa Facebook, na huu mwaka sisi tulikuwa tuna expect labda tunashona vitenge, Dem wa Facebook amepatikana. Sasa kunaenda aje?
Harusi yangu mshone vitenge kwani disco matanga?
Si vitenge zile unajua, kuna zile vitenge zile zimeomoka, unaelewa?
Hakuna cha kitenge kwa harusi yangu, watu wanakuja na official. Yaani nilisema kwa harusi yangu mtu anaweza mwalika for the sake. Yaani by the way ni president tu wa Kenya juu akuja na hii pesa yake ya kutunza nchi. Nyinyi watu wengine mtaonea kwa view sasa. Harusi yangu.
Unajaribu kumaanisha?
Ndaolewa na milionea. Kama ni Kenya ni kuolewa niolewe na wewe mwenye anaunda pesa. President anilingi na jamaa wa kuunda pesa ndiye anioe. Jua atani afford. Yes.
Right, tuambie sasa plans zako za huu mwaka. Tunataka kusikia from you, Dem wa Facebook. Juu last year tumeona umefanya mambo mingi, comedy, nini, vitu mob.
Hey.
Huu mwaka
Kwanza mwaka wangu nilikuwa nataka nikuje ni kwa shusho nilie nitoe panguze machozi. But sikuenda, but ni huko ushago, nilienda ushago nikashusha nyavu, wazee wa ushago wakatuweka hadi kilindini.
au kuenda?
Sasa tulifanya tu kazi same.
Hiyo ndo kazi ilikuwa imekupeleka tu shago.
Nilienda kutesa kukunywa watoto wa ushago na hii makali yangu ndogo kama joint ya miwa. Imewakunywa, nilikuwa napita tu hivi. Mabodaboda wanagongana, napita hivi.
Tena hii makali unasema.
Nilikuwa tu nikipita shwa, maboda unasikia wamepata ajali. Na ndio bado. Sasa nilikuwa nimeenda ushago kutesa kidogo. Yes, kwa sababu unajua sasa hii inner beauty imeanza kukua outer. Nimeanza kurembeka, nimeanza kumeremeta.
Unaona uko na sura ya kukaa mbele.
Sasa hii nikipita tu kwa KRG anakuwa tena anakuwa single, bibi yake anakuwa single mother. Sasa hii mwaka nikipita karibu na Oga Obinna anataka anizalishe. Yaani hii mwaka
Lakini wewe ni kama utaka KRG, unashindanga umetaja KRG.
KRG mimi siwezi mtaka kwa sababu KRG yuko good in bed. Mwanaume chiwawa anakuanga weak in bed. Hawezi pewa sura na ajue kupamba.
Yes. Siwezi taka KRG.
So, can you tell us maybe your highlight last year, mwaka wako ilikuwaje kulingana na wewe tukiingia sasa 2024?
Hey, last year mwaka yangu ilikuwa ngumu kama suspect ya robbery Nairobi. Ilikuwa ngumu. Milima, mabonde, milima, mabonde.
Kwa nini?
Relationship ilikuwa inanisumbua juu Kimbikimbi mwenyewe alisema niko na fallen soldier, imeanza kusimama juu hii mwaka 2024 kila kitu kwa mwili yangu inasimama hadi akili.
Ilikuwa fallen, sasa hii imeanza kusimama.
Na nikamwambia kifua ingeumbwa na mfupa ingesimama. Wacha tu nyama zipumzike kwa amani. Juu kama mama kulala sisi lale. Mbona niziamshe? Na hata tu cha muhimu si shoshi si zinakuanga zimeanguka. Sasa mimi so long as natembea hii hainisaidii. Juu ingekuwa inasimama niletea pesa at the end of the day, ingekuwa na naenda niisimamisha, lakini my friend, rest in peace.
So unasema last year mwaka wako
Last year mwaka yangu ilikuwa ina yumba yumba. Ilikuwa ina yumba yumba kama mvua ilineno. But this year, hey, lazima ninunue Harrier.
Amen.
Last year ilinisumbua, rent ikanisumbua.
Sasa tuliona kuna gari ulituonesha pale tukajua umeshanunua gari umeomoka.
Unajua shida ilikuwa ni kwamba si wanaume wote Nairobi wako na gari ni yao, wengine ni makanika. Mimi niliangukia makanika, kumbe alikuwa road test. Na akanitongoza nikaenda na gari, kumbe ni ya boss. Kwanza ilikuwa ya MCA wetu wa huko Kasarani.
Ndio yasemanga social media iko na pressure.
What do you want of us?
Ulisikia Guardian Angel akiimba hiyo wimbo?
What do you want of us?
Pressure ya social media ni noma.
What you get? Ndio unaonanga wanaume wengine wanatongoza Facebook size 8 na unapatana na mimi kwa ground. Sasa maisha yangu ilikuwa hivyo last year. Yeah.
So kitu kama hiyo imehappen, maybe ulijifunza nini after juu wewe ulikuwa una expect wewe mwanaume ako na gari akakuja kupata gari si yake?
Ah. Kitu yenye nimejifunza ni ya kwanza, mwanaume akinitongoza na gari, kuja na hiyo buku yenye wanakupeanga ya gari ndio niingie box tusaini wote na ukuwe na license. Usiniwini tu roho yangu na gari ya wenyewe. Mimi nakaa hapo na hakuna kitu mbaya. Nimerealize wanawake tunakuanga wajinga. Napelekwa na Harrier lodging na maternity naenda na pikipiki. Unafika huko unapata umekaa kwa nduthi, umeenda maternity, umepiga baridi, unaanza kuzaa boda boda juu ulikaa kwa nduthi. Unajua wazazi wengi wanakaa kwa nduthi juu ametoka date na Harrier. Unaanza katoto kanaanza kuwa na ndoto ya boda boda, kumbe ulikabebea mimba kwa boda boda ukienda maternity.
Ushaipelekwa Airbnb?
Airbnb ndio nimejua juzi. Mimi baji nipelekwe Airbnb maybe maombi. Maybe kwenda kufunga. Nishaenda Airbnb juu tulikuwa na mkutano wa maombi na tulikuwa tunafanya deliverance na pastor fulani.
Kwa Airbnb?
Airbnb nilipelekwa na pastor mwenye yuko kwa ndoa juu tulikuwa tunataka kufanya deliverance ya mwaka. Nishaenda Airbnb. Airbnb sinakuanga ni nyumba yenye wamekuwekea hapo, unaweza jipikia, alafu kitanda iko fiti na kama Kasarani.
Kuna TV.
Mnaweza piga friendly match. Mwanaume anakupeleka Airbnb ama sijui jina ni ngumu.
Airbnb.
Huyo lazima maybe ako na ndoa ama lazima ni msherati. Juu mimi mwanaume kitaka date tunaenda tu kwako mahali unalipa rent. Yes.
So umesema umejua hii story ya Airbnb juzi aje?
Yes, juu ya huyu msichana mwenye alienda akakufa. Mwenye alienda akafanyiwa hivyo akakufa. Yes. Ndio mimi hapo nayo siwezi blame mwanaume, siwezi blame dem, hatujui kitu ilikuwa before ende waoane, wali agree. Yes, na nimekuja kurealize 99% ya wasichana wa Nairobi wanauza Rosecoco. I swear hiyo wanichukie tu, but wasichana wa Nairobi wanauza Rosecoco. Na ndio confirm wanauza, enda Telegram. Ukienda Telegram unapata msichana ameanika Rosecoco yake hapo hivyo, ingine imezeeka, ingine inakaa mpya. Wameandika hapo, wameandika namba, oh, mtu fulani natoka Kasarani. Sasa wanauza Rosecoco. Wanaume they take advantage. Unaona kila anaweza tu kuua. Demo unauza Rosecoco unapata mwanaume, pesa inarudi kwa pesa. Majambazi Nairobi watu walikuja kuhustle. Nairobi watu walikuja kuhustle. Kwa sababu gani? Utapata mwanaume si anajua unauza Rosecoco. Na mwanaume pia anataka maybe do. Unapata mwanaume anachukua do yake maybe anakutumia na kuambia anataka kubuy hata analipa before. Wewe unakuja mnapatana juu nini ya kuuza. Unaona? Unapata mnakuja mnapatana mahali hamjuani, wewe umeuza tu kwa mtandao, hamjuana mwanaume mnakuja mnapatana, anakuja pia mwanaume maybe anakupata anataka akuibie do hiyo time, ukimnyima anakuua. Yeah. Sasa kitu naweza ambia wasichana wa Nairobi, unajua nowadays relationship imekuwa useless.
But wasichana wa Nairobi wanasema wanaume waliosema kuhusu wanaume wa Kenya hawana pesa. Sijui kama umeona hiyo story juzi.
Wanaume wa Kenya, before useme mwanaume wa Kenya hana pesa, make sure your father ako na pesa. Kama hutaki mwanaume, kama mwanaume wa Kenya hana pesa, make sure baba yako mzazi ana lead kukuwa na pesa, ndio useme wanaume wa Kenya hawana pesa. Wanawake wengi wanasema wanaume wa Kenya hawana pesa, ndio maana tunapata vifo mingi. Why? Because nowadays wanawake wameweka pesa mbele na si pesa yao. Unataka pesa ya mwanaume wa mtu. Ndio wanaume mkipata chance ya kukula wewe watu, maana huyo ni msichana mpumbavu. Muue, mfanyie chenye unataka juu anataka pesa yako, anataka mwanaume ako na pesa, baba yake mwenyewe anatembelea baiskeli ile ya wazee ya kutembea na radio. Yeye anataka mwanaume anaka na pesa.
Ulisema muue tu.
Wewe Ukipata chance mkule muue tu juu anataka pesa ya free. Hakuna pesa ya free, you must suffer. Na ndio naambia wasichana wa Nairobi, kama unataka pesa ya bure na uko na makalio na sura mzuri, your private part suffer most. Yes, tafuta pesa yako before set standard. Huwezi set standard ya mzinga na wewe mwenyewe una test cage ama chesa. Make sure una set standard wewe ukiwa kwa mzinga, bwana akiwa kwa mzinga. Hii mambo ya kuinuka na kiuno kama mtungi ya gasuka, I want a man with money. Ushaona bibi ya president na makalio? Hata wanaume wa akili watafutangi watu wa makalio. Yes, semi president alikuwa amefunga macho kutafuta bibi lakini alitafuta mtu wa akili.
Ati umesema nini hapo kwa president?
Si nimesema ushaona president, angalia wanasiasa wote. Na uangalie watu wenye washa make it. Ukienda Karen kuna makalio, juu wanaume wako busy kwa kazi. Ukitaka kujua makalio ziko Kibera, ziko Kayole, yani mahali wanaume wako idle, wanaangalia makalio. Ndio maana matako inapatikana kwa restaurant. Kanisani hakuna makalio, juu tutachanganya pastor. Kama mimi mwenyewe ni praise and worship leader. Juu sina nyuma na mtukuza Mungu na mwili yangu ndogo hii.
Wow, dem.
Yes.
We. So Dem wa Facebook, huu mwaka umejipanga aje now that tumeingia 2024?
Yes. Eh. Eh.
Tunakutambua we ni mtu ambaye we ni mcheshi.
Eh.
Na of course kila mtu ana wish kuona Dem wa Facebook akitu entertain, akifanya hivi na hivi. Umejipanga vipi?
Hii mwaka nimejipanga vizuri. Yaani nimejipanga tu kama vile Daddy Owen anataka kupatia mtoto wa president mimba ndiye akuwe son in law wa president.
Wewe umejuaje anampea mimba?
I know, hakuna siku utapeleka msichana Western kama hujatest hiyo kitu. Najua saa hii Daddy Owen ametweka hadi kilindini cha mtoto wa president. Sasa nakwambia Daddy Owen ana feel tu ako heaven. Ndio naambianga sasa nakwambia bibi ya Daddy Owen mwenye alimwacha aka analia sasa hivi anajua ya Jay Melody ya kwangi ya Jaba. Sasa hivi bibi ya former bibi ya Daddy Owen ameweka praise and worship mpaka Mungu amekutana na yeye. Hey, unajua Daddy Owen angepata hiyo chance. Alituweka hadi kilindini akapeleka akamintroduce Western. Sisi waambie tunajua alimpeleka kwa mother in law. Huyo alifunga leso kuoneshana respect. Tunajua sasa Daddy Owen asha win hiyo mali, yani son in law wa president. Sasa Daddy Owen gari zaenda kuendesha, my friend, za free kama president anaendesha 27 million, son in law ataendesha gani?
Ina kwa interview ingine kiulizwa ka mahari, labda amepeana mahari ngapi ya kuongea,
Sasa peani mahari aje mtu wa Western alipe president, hiyo si ni kama kuwekea manu kichwa. Hiyo ni haiwezekani bwana. Hey.
yeye ndo analipwa kuoa msichana wa president.
Yeye ndiye analipa kwa msichana ya president.
Na wale ambao unasema msichana wa Ruto haja choose vizuri, hafai kuolewa na mtu kama Daddy Owen.
Hey. Acha niwaambie, mpenda kuni hachaguangi kuni ni gani, bora inawasha moto. Charlene uko sawa. Daddy Owen, unajua mimi nimekuja kurealize hao watu wenye wako na sura personal ni matajiri, alafu wanakuwa good in bed. Pia si ati sura personal yako na sura yake.
Kwani Daddy Owen ako na sura personal?
Kama mimi vile niko na sura yangu ya kipekee, niko na sura yangu. Unaweza kuja ukapata Daddy Owen, mtoto wa president hajamchagua juu ako na pesa, amemchagua juu ako good in midfielding. Hapo katikati Daddy Owen anajua kugeuza katiba. Hey, yenye Kimbikimbi angefendio ni duty. Kimbikimbi angeoa aje Charlene Ruto na anaenda maandamano. Saa ngapi angekuwa anatafutia president mjukuu na Jacaranda imemngojea maandamano. Daddy Owen, congratulations. In fact, Said Daddy Owen before fanya harusi mpe mimba ya kwanza before president achange idea. Tuko na president mwingine ana change idea haraka sana.
So ulikuwa unatuambia plans zako ukaingia kwa Daddy Owen, eh?
Eh. Ya, nilifurahia tu kusema Daddy Owen ameshika kile Charlene. Najua wanaume wengi wametamani president akuwe son in law. Si ati juu wanataka nini, juu ya pesa. Eh, hata Daddy Owen hako hapo kwa sababu anajua mahali anaenda kupewa hii Kenya. Anaenda kuwa Sonko after Mike Sonko. Yes.
So Dem wa Facebook, about now kazi yako ambayo unafanya comedy, stand up comedy, acting and everything.
Yes.
What are your plans on it? Maybe or your goals this 2024?
2024 my goals. Kitu ya kwanza, government, serikali, president na wanasiasa watakaa meeting to investigate my source of wealth. Hii mwaka nitakuwa na tajiri. Hari anaenda kununua kama mkate. Content inaenda kupiga day after day. Mpende msipende, mulike mwani like. Niko pale kama bakteria. Hii mwaka nimefunguka kama gonorrhea. Yes.
Tunaona umeingia mjini. Usikia kuingia mjini?
Yes, chup.
Umeingia shwa?
Hey, kama mwanamke amezaa watoto sita na wote ni wasichana wa kukula fair. Yeah, furaha tele tele.
What do you think unafanya kitu yenye inafurahisha Wakenya sana? Because mimi nimekuwa kaunti tatu juzi, nimekuwa Kisumu, nimekuwa Migori na nikakuwa Homa Bay. Na hizo nini zote nasikia tu Dem wa Facebook, Dem wa Facebook, kwa like, hey, kwani demu iko aje?
Si ni kufeed fan kitu wanataka juu sometimes unapitia comments unaona wenyewe wanasema fanya hivi, fanya hivi. Yeah, ni kupiga tu content na ni kuwasikiza na Ni kuvibe na mafans. Juu mimi si ule msanii mwenye naeka kichwa juu baada ya kukuwa famous. Mimi ni mtu naongea na mafans na pia nasikianga advice yao. But hii 2024, my friend, nataka kucompete na Eric Omondi. Tofauti yangu na Eric Omondi itakuwa tu hiyo ni yeye ni kuvaa kiti ya usiasa, lakini kwa uselebu tunataka kushikana hivi kwa usanii.
Wewe na Eric.
Yeah, nataka tu mimi na Eric tukue boom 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 boom, yeah.
Okay. Na kulinga kutoka uanze na up to date right now, unaweza sema labda maisha yako imechange kulingana na vile as you ukicompare tu vile sahii uko na vile ulianza?
Yeah, maisha yangu imechange kama Vera Sidika vile alikuwa kienyeji na sasa vile yako na makalio. Maisha yangu yameanza kubadilika pole pole. Mungu ameshusha nyavu. Oh, ameshusha nyavu. Maisha yangu imeanza kubadilika. Kama sasa naweza lipa rent. Naweza lipa rent hata kama nilipa 3,000. Nashukuru Mungu kama naweza kula makalio imeanza kumea. Nimeanza kutongozwa na wanaume wa magari wale wajinga. So unaona maisha yangu imeanza kubadilika. But I thank God hali imefika naweza kujifinance. Inaingia pole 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 pole. Na watu wanipatie ma business. Hata kama unauza nini wewe niite nikumarketia, acha kuwa mgumu kama suspect ya robbery bwana.
Walete kazi.
Juu hata mimi ukiuza boxer naweza enda State House niambie, "Mr. President, promote my business."
Ama uvae tu.
Anipatie Anipatie hata 10,000 alafu mimi nikuletee 150 yako ya boxer. Nitakuwa nimekupromote. Yes.
Okay, niliona ukiintroduce babako kwa mtandao na watu walikuwa like, aya, kumbe baba yake huyu msichana ni kama washamzoea. Baba yake ashazoea jokes zake, ashazoea mambo zake. Yani anything yenye unaongeaga hata hapa, hata nakumbuka nikikuuliza if wazazi wako huwa wanawatch hizi vitu wewe uongea. And whatever you were saying there, your dad was there na hakuna kitu yote ati ulikuwa unaogopa ama nini. And maybe after you putting your family on media, kulienda aje, ma comments ulipata ama reaction ya wasee ilikuwa aje?
Yeah, kitu ya kwanza nikiweka my dad. My dad unipea content sometime. Babangu alikuwa DJ before ajuane na Yesu. Juu angebaki kwa DJ sasa tungekuwa na mabebi mama wengi kwa familia. Juu babangu naye alikuwa mahali safi na alikuwa mahali safi na alikuwa na nguvu ya ujana, angezaa kama panya.
Alikuwa na mix kila mahali.
But Mungu akamuokoa akakuwa pastor. Babangu ni pastor young.
Wewe ni mtoto wa pastor?
Yeah, mimi ni mtoto wa pastor. So unajua wangu anasema the holier the father, the Lucifer the kid. I swear, shindwe.
Why don't you be like your father?
Kukua kama babangu, mimi nikikuwa pastor, wa saa ngapi nitakuwa na kuombea? Pastor mimi hata wacha pastor, siwezi date pastor kwa mfano. Juu ukidate pastor hao wana shida 24, Mungu amewakumbuka, Mungu amekumbuka. Pastor mko naye kwa maybe tendo la ndoa ashikwe na tongue twister ama sijui ashikwe na nini aanze maombi. Sasa sina time ya mapasta. So my dad nikimintroduce kwa mtandao wengi walisema ni boyfriend yangu because yako young. My dad hayuko young, my dad yako 42 years. Hayuko young. So unapata mbona niliintroduce wazazi wangu kwa mtandao? Nilikuwa nimepigisha mzazi wangu luku, alikuwa amevaa J4, amepiga luku kama akina Eric Omondi ameng'ara.
Meng'ara. Iende tu hivyo.
Nilikuwa najaribu kuambia wasanii, unajua wasanii wengi wameficha wazazi juu wazazi wanakaa mafundi huko ushago. Mzazi amevaa boxer imeturn, imekuwa ile white imeturn brown na msanii ana spoil wanawake Nairobi. Nilikuwa najaribu kusema before ufikirie kuspoil huyo mwanamke mwenye yako na kiuno kama mtungi ya gas cooker. Kumbuka mama yako na slippers za lodging za blue ushago zimechapa mpaka amepigwa ugwaro, unaweza tupa mbao ndani. Watunza wazazi yao pia. Juu sometimes ukitunza wazazi maombi na kulinda hii Nairobi. Unashangaa maisha yako ikuangi nywe nini? Kumbe wewe ni kazi yako ni kutunza watu Nairobi.
Wanawake.
Una spoil watu mabeshte yako kuonesha ume make it na ushago kwenu. Wazazi unajua unafikanga time wazazi magoti ina yumba yumba inatetemeka. Mzazi hawezi inama kwa hiyo choo ya shimo, mjenge choo ya kukaa hata at least maisha yake yakuwe mazuri. Hey.
Wow, I hope umesikia from dem wa Facebook. Now maybe tukimaliza kuhusu sasa maisha yako wewe mwenyewe kama dem wa Facebook. Ungependa tuseme let's say fans wakusupport in which way, either by subscribing, by watching or by ungependa wakusupport in which way?
Wewe wanisupport, wanifollow, wasubscribe, washare, wa like. Na hata mtu ukiwa na pesa unaoni fani wewe nitumie tu bwana. Bado tunateseka. Hii industry jina inaendanga alafu pesa inakufuata nyuma kama mkia. Sasa ukiwa na pesa wewe pia tunitumie. Usione napiga mbwembwe hivi ama unaona na trend wewe kwenyu ukafikiria mimi ni millionaire.
Unaona uko na pesa.
Naweza kuwa niko na kufia huko Kayole nikikula sukuma kama nguruwe. Sasa wanisupport. Juu hii mwaka naye nimepromise napiga kazi mbaya. Yes.
But I'm happy for you. Kazi poa unafanya, unatufurahisha, yani you always make us happy. Like every time tukiwatch clips zako, we ni mtu unakwanga umechangamka.
Yes. Sana.
Yes, na hivyo
Na hii Januari nataka kukutana na mtu mmoja.
Mmoja.
Jalas, Jalango.
Unataka kupatana, hujaipatana eh?
Sijaipatana na Jalango kwa ndoto tu na namuone yangu kwa view sasa.
Okay, reason ya wewe kutaka kupatana Jalango ni gani?
Hiyo ni personal issue. Sitaki kumpatana juu mambo ya mapenzi juu Jalango Mungu alimbariki na beautiful wife. Kuna kitu nataka kuongea na Jalas.
Asiache Khaligraph alipa ako na beautiful wife na bado unamtaka.
Khaligraph nimejaribu kukemea.
Ama umeshaachana na yeye 2023?
Khaligraph nimejaribu kukemea ndoa yake lakini kama shetani amekuwa kinyume na mimi.
So useme umeachana na hiyo story 2023.
Sijaachana naye bado namtaki moyo moyo, lakini sasa Khaligraph ananikazia na makali imeanza kumea. Khaligraph, siku hii kiuno yangu itasimama. Ndoa yako itatingika.
Unaona ni kama anangojanga kiuno ikuje ndo aku.
Si ndio jana amengoja kiuno ikuje juu sina kitu ya kuonesha huko kwa society. Juu nikipita naye atashangaa huyu ni Jonde. Sasa ya ujini kama anangoja ime. Niliona amejenga mall, najua kuna room yangu moja improvement. Kwa hiyo mall yake, yeah.
Iko hapo.
Atanipea tu ka room ka improvement. Yeah.
So umekuwa unazungumzia kuhusu you meeting Jalango and I know tutamtafuta.
Yes.
Tumpate, tuseme demu wa Facebook angependa sana kupatana na wewe.
Yes.
Umesema hizo ni za ndani, huwezi share, huwezi sema ni kwa nini unatafuta.
Hiyo siwezi sema, but I really want to meet Jalango. Jalas, yeah. Na nataka kummeet. Kuna tu kitu nataka kumwambia moyo wangu ifunguke. Yeye ndiye anaweza kuwa njia yangu ya kununua Harrier. Yeah.
Do you feel like it is a must mtu akuwe na connection ndo make it kwa life?
Yeah, sometimes connection is the key to succeed. Kenya sahi education is not the key to succeed. Connection. Sahi ukisomea neurosurgeon utapasua mayai CBD. Bila connection ukisomea sahi unajua Kiingereza mzuri. Angalia, mimi nimeangalia watu wote kwanza index one. Unajua mimi nilikuwa danda shule. Mimi ningepata chemistry vizuri. Nimepata 02 na nisha copy. Hiyo nimeiba sasa nikapata. Nimeenda nikafuatilia index wangu index 1 na wengine. Wenye walipita mtihani wameenda ma university, walioleka kitambo.
Wako na
Walioleka wako kwa ndoa, makazi yenye wanafanya hawakusomea. Yaani Kenya sasa imeharibika. Juu kama hauna mtu kwa parliament yenye umesomea ni for nothing. Najua hii watu watanichukia lakini nasema ukweli. Kenya without connection ni kama chai bila sukari, haina taste. Sasa hii lazima ukuweko nani yako kwa government, ango yangu. Wewe hata hakuna haja usome. Wewe enda tu shule kusubaisha wajinga na kupiga umbea upatikane kwa noise maker.
Unaenda tu.
Next day wewe ndio unapatikana kwa government unasainia watu wakiingia. Lakini wale watoto wenye wanasoma. Anyways, sisemi kusoma ni mbaya. Sisemi mwache kusoma lakini 99% Kenya ni connection. Soma tu ukijua Mungu akifungua njia ama wazazi wako akiomba vizuri unaweza pewa kazi. But sasa hii connection. Kenya imeharibika tu vile wasichana wanaenda Airbnb. Badala wa date wanaume ujaribu usaidie mwanaume wako mtoke chini, mkuwe matajiri. Wewe unataka tu upate tajiri hapo juu, my friend, Mungu si Kamau.
Wacha nikuulize hii swali ya mwisho. Labda breakthrough yako ya hii entertainment ilitokea lini ndo ukaona yenyewe mimi nimejulikana kiasi huku nje, because kuna watu wamekujua last year, kuna wenye wamekujua last month, kuna wenye wamekujua.
Yes. Yes.
Breakthrough yako ilitokea wapi?
Mimi kitu ya kwanza breakthrough Churchill. Yes, hata niona kwa mtandao amepost hapo, hata sikuwa naelewa story ya Churchill. But for me, I always take 99% of my prayer to tell God. Kama kuna mtu unaweza mpea uhai, usiai mpea magonjwa.
Chache.
Tunza Churchill. Churchill mimi nilitokea kwa Churchill. Hii famous ilianzia kwa Churchill. Angeninyima stage sasa ningekuwa kwa ndoa na watoto sita juu mimi niko fertile. Yes, but Churchill akanipea platform. Nimefika mahali nilipo, nasema Churchill mahali uliko, Mungu akubariki, usiai kosa na Mungu akulinde. Na mahali unaenda kutravel, yani Mungu asimame na wewe usiai pata ajali. Churchill is the best na ndiye amenifanya nimekuwa na jina na bado nitamshukuru. Yes.
Churchill amesaidia watu wengi but few wamekuja kusema hiyo kitu.
Mimi hata nasemanga Mungu akinibariki na magari, nitanunulia Churchill gari.
Not.
Hii ni mara ya pili nasema Mungu ukinibariki na magari, nitanunulia Churchill gari yenye hata hakuna mtu ashai drive Kenya.
Wow. Hebu muongelee.
First gift ndapelekea Churchill. Churchill ndiye amefanya niko sahi. Churchill alinitumia mimi nikabadilisha familia yetu. Juu Churchill angenipea platform, singekuwa hapa sahi.
Nakumbuka ukipiga hiyo nini ya kwanza na dera yako msafi umetulia hapo.
Yeah. Ni platform ya Churchill nilipewa. So, mimi unajua sometimes wanasemanga si umbo yote unailisha, ingine inakuuma. Juu mimi najua most wasanii wote wa stage ama wasanii wote wa Kenya wanavuma. Ni stage tu ya Churchill. Churchill ndio alikuwa anawapea platform. Oh, sijui ati hatulipi nini. Mimi Churchill amenisaidia. Mimi siko kwa wale wanasema mimi sijui vile walikuwa miaka yao, but for me ndio nifike mahali nilipo, Churchill ndio alikuwa behind the scene. Yaani alinipatia stage na mahali nimefika tena nasema Churchill ukirudisha show zako niko pale kama bakteria. Na kuja tena unipatie show zingine. Juu ile show ulinipatia ndiyo imenifungulia hapa. Je, ningepiga show zako tano sasa hizi ningekuwa napiga na Kevin ule wa majuu anaitwa Kevin Hart.
Wow, that's great.
Yes.
I'm so happy for you, Dem wa Facebook. Tulikuwa tumepoteleana sana, nilikuwa nimekumiss lakini nimekuona yenyewe kamwili kananona.
Na nilikuja na ndege Nairobi.
Uko sawa? Eh?
My friend. Hujaona umbea?
Ndege. For the first time, mama?
Yes. For the second time. Juu first time nilipanda juu ya miti ya mapera nikakanyaga vibaya nikaland. Karibu nikuwe mlemavu.
Ah, Dem wa Facebook. So ni mara ya kwanza kupanda.
Nililipiwa na senator ndege.
Hai.
Yes. Hata waliweka tuko hapo nikaambia jina niwaambia. Senator Chesang. Alan anaitwa Senator Chesang, Allan Chesang. Nilienda tournament yake nikamwambia sijaipanda ndege kwa mara ya kwanza. Allan Chesang akaniambia ndege tu. Akanikatia flight. Nimekuja Nairobi.
Umeland.
Na tena amenipea promise nikiendelea kuimprove. Any place naenda na kuna ndege inaweza land, nimpigie simu asubuhi na mapema. Mheshimiwa Chesang, naomba promise yetu isiaisha na usiai lack. Mungu akufungulie.
How does it make you feel ukiona now that umefika mpaka ile level ya kupanda ndege?
Wacha kupanda ndege kushe kwa high five na Allan Chesang. Alafu naye akanitambua juu anakuanga fani wangu. Ai, hiyo ni kama nimetupa nyuki kwa State House. Nilifeel high. Nikienda kwa ndege, experience ya ndege ni mbaya, siwezi sema.
Hebu tuambie ni nini uliona?
Si nikikuwa kwa ndege. Si mimi nikiwa kwa ndege ilikuwa ni text watu niwaambie. Niko kwa ndege. Mimi nashangaa data yetu, nikabuy data. Na buy na buy na buy. Nilifika kuland hivi karibu nimebuy data ya 500. Na nafikiri shanga. Shanga Safaricom wananicheza ama.
Aki wewe.
Mimi sikujua tukifika kwa mawingu network inakatikanga. Hey. Nilikuwa najaribu ku video call hadi nasema no internet.
Na uko kwa ndege.
No internet. Yaani nilikuwa nataka ni video call baba yangu aende aite sub chief na wazee wa nyumba 10 niwaeke hivi tuende na ndege mpaka tuland.
Kwamba uko kwa ndege.
Juu ningewatumia credit my friend. Mimi nafika hivi network ikaishiki, najaribu kucall mtu kwa ndege.
Inakuramba.
Naona tu wale madai wanasema hi now ya Caribbean to land, sijui set ya nini. Alafu nilikuwa nimebeba hizo maji zangu kwa mkono. Wakanionyesha kitu ya kuingiza.
Ya kuwekelea. Wow, anyway, Dem wa Facebook.
Allan Chesang umefanya nimefika kwa ndege, Mungu akubariki. Hope ndege ya pili tena utalipia.
At least ushamba imeisha.
Ushamba imeisha Allan Chesang, Mungu akubariki pamoja na ndoa yako. Yes.
Amen. All right, I wish you all the best and just know that I love you. I love everything about you. We ni mtu humble. It's good to be humble. Najua kitu tu ya mtu akiwa tu humble.
Yes. I'm always humble kwa sababu unaona saa hii tuseme mwanasiasa akikufa na mimi kwa mochari tutawekwa same place, hakunanga ya mtu legend. Humble your life kwa dunia.
Yeah, true.
Yes.
Sawa sawa guys, they support this beautiful girl. Tumsupport, tuende pale Facebook tumfollow, TikTok tumfollow, kila mahali ni Dem wa Facebook. Tumsupport sana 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 sana. Every time mkimhitaji mtakuwa mnamuona hapa. Sasa hii hatutakaa sana. Tutakuwa tunapiga content every time, every time.
Yes. Daily after day. Na msupport huyu msichana.
Yeah.
Huyu msichana naye alinisaidia. Interview yangu ya kwanza kwa industry ilikuwa yeye. Yeye pia alikuwa among watu wenye walinisupport na alikuja mpaka place niko. Sasa msimsupport, msimwachilie kama uchumi ya sasa hivi imeachana na mfuko yetu. Mumshikilie, mumshikilie kama kalio hivi. Msiai mtoka. Tunamsupport, anafanya kazi mzuri, hatunyimi interview time tunamhitaji yako, ametusupport. Mungu amlinde na ampatie bwana mwenye at least atamnunulia gari, asimpatie bwana mwenye ako na style ya bata, asimpatie bwana mwenye ako anazaa kama panya na hana pesa, ampatie bwana yani akuwa na furaha kama yenye Daddy Owen yako nayo sasa hivi, anaenda kwa parliament, anaenda kuishi State House.
Amen.
Analindwa mpaka akipeana mjukuu wa president yako na mabodyguard. Wai, daddy wewe.
Akipeana ako hapo na mabodyguard.
Daddy Owen akitweka hadi kilindini atakuwa na mabodyguard nyuma.
Ako na mabodyguard hapo.
Charlene kweli I wish ningezaliwa kwa president. Mamangu ulikuwa wapi watu wakienda kwa president?
Let's end this video.